Bado tuko katika mwendelezo wa madarasa yetu ya utengenezaji wa sabuni mbalimbali za kijasiriamali. Sasa leo tunaona mwanzo kabisa wa sabuni ya magadi, lazima tuyeyushe mafuta yanayofahamika kwa jina la mise au mbosa na sio mawese kama tulivyozoea. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala za kujifunza ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali ili kujiongezea kipato, lakini kuleta tija katika familia, jamii na taifa pia. Kama wewe ni mpenzi wa ujasiriamali au unapenda kujifunza, basi si vibaya ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala haya kwa ajili ya kukujenga na kukuimarisha wewe katika swala zima la ujasiriamali. Lakini pia msikilizaji, nimekuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Nimekuandikia bidhaa nyingi sana ambazo zinahusiana na sabuni tiba, sabuni za vipande, sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni mbalimbali, mafuta ya mgando, kuna lotion. Kwa hiyo kama utahitaji kupata nakala hii ya kitabu, basi utawasiliana nami moja kwa moja kupitia WhatsApp namba hizo hapo 0783 500 971. Lakini pia mbali na kitabu kinapatikana katika nakala mbili tofauti, au naweza kusema format mbili. Ya kwanza ni PDF ambayo nitakutumia kwa njia ya email, lakini pia ya pili ni hard copy ambayo nitakutumia kwa njia ya basi popote pale ulipo kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini pia kwa wewe ambao unapenda kuingia katika madarasa yetu, na kukaribisha sana kupitia WhatsApp ukinitext, nitakutumia utaratibu wa darasa zeni utakuwa mwanafamilia. Tunafahamu wazi kwamba sabuni ya magadi inazalishwa kwa mafuta ambayo yanazaliwa na mmea ambao unaitwa mchikichi. Mmea huu wa mchikichi unazaa matunda ambayo yanaitwa mawese, ambao matunda haya kiuhalisia yanafanana kama nanasi, lakini pia yenyewe ni madogo sana. Alafu pia yanakuwa katika formula fulani, yako katika kama yako kwenye mkungu fulani, kama mkungu wa ndizi, lakini zenyewe kwa sababu ziko mduara na ziko ndogo ndogo zinakaa nyingi zaidi kwenye ule mkungu. Matunda haya msikilizaji huwa ya kijani, lakini yanavyozidi kukaa na kuiva yanakuwa na rangi nyekundu. Lakini pia mmea huu unatoa mafuta ya aina mbili. Kuna mafuta ya mawese na kuna mafuta mengine ambayo yanaitwa mafuta ya mise. Mise wengine wanaita mise, lakini mbosa. Jina la mbosa linatokana na ile kokwa ya ndani ya lile tunda la mawese. Kwa sababu mawese inakuwa na ganda la juu ambalo lina rangi nyekundu, ambapo sasa katika uchakataji au utoaji wa mafuta ukikamua lile ganda la juu linatoa mafuta mekundu, ambapo hapo tunapata mafuta ambayo yanaitwa mawese. Lakini pia baada ya kukamua hilo ganda la juu, kuna ile kokwa ambayo inabaki ndani, ile tu ile hasa ndio inaitwa mbosa. Sasa ile tui huwa inaenda kuanikwa kwa muda wa kutosha. Baada ya kukauka inaingizwa katika mashine, inabanguliwa. Na ikibanguliwa ile tui iko kama tui ya nazi vile vile, lakini yenyewe ni ndogo sana na ni ngumu sana. Kwa hiyo ikibanguliwa, ndani yake yanakamuliwa mafuta mengine ambayo ni meupe pe, sio kama yale ya mwanzo mekundu. Ama mafuta meupe hasa yanaitwa mafuta ya mise, ambapo wengine wanapenda kuita jina la mbosa. Na haya mafuta meupe ndo mafuta mazuri zaidi katika uzalishaji wa sabuni za magadi, sabuni za miche, na sabuni zingine kama tiba na kuendelea. Kwa hiyo nawaalika sana tujifunze. Hii ni fursa wasikilizaji na watazamaji wetu ambao mnapenda kunifuatilia. Ikiwa utakuwa tayari kuzalisha bidhaa zako, basi darasa hili ni fursa kwako kulipata. Na tutakuwa na mwendelezo wa utengenezaji wa bidhaa ya sabuni ya magadi siku hadi siku. Kwa subscribe ili uendelee kupata video zetu zaidi. Kwa tunaanza kazi.